Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe ambacho unahitaji ni hizo dawa za kila mwezi ambazo gharama zake ukipiga mahesabu yake ni milioni 9 na pointi zake.
Ya, kwa mwezi hivyo milioni 9 kwa dawa ambazo ni muhimu zaidi ambazo sitakiwi kuzikosa.
Ambazo mpaka sasa hivi ni miezi miwili hujapata hizo dawa.
Ya, miezi miwili ni kama milioni 8,870,000 kitu kama hivyo ya. Kwa hela ya kwetu sisi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ile kutumia tu miezi miwili ikanipa afya nzuri, na pia nimenenepa, unene umezidi kwa muda huo tu. Umeona? Imenipa afya, imenipa nguvu, lakini I don't know kama sijaendelea nitakuwaje, kitu ambacho sitamani kinitokee.
Sure.
Lakini sasa pakueleza matatizo yangu, mi nasema sina kwa sababu matatizo yangu watu wote wameona mpaka serikali. Lakini kile kitendo cha kukosa nguvu ya kufuatiliwa kimenivunja nguvu mimi mwenyewe cha kukubaliana na matokeo yote yatakayokuja.
Yeah.
Ya, lakini mwisho wa siku na afya, nashukuru Mungu.
Kabisa.
Ya, yani hapa unaniona kabisa mwanamke wa maana kabisa, unaweza kuwaza na kuoa kabisa.
Yaani kila kitu kimerudi ujanani.
Ya, namshukuru Mungu kwa hilo.
Sio mchezo. Hivi tubadilishe mentality za Watanzania ambao wanasema kwamba tangia umempoteza mume wako marehemu Sajuki ndo ikawa chimbuko la matatizo ambayo unayapitia hivi sasa. Tuzungumze nao, tuwabadilishe hizi mentality, hizi akili zitoke, wajue kwamba matatizo ni binadamu yeyote anaweza akapitia matatizo.
Of course, matatizo binadamu yoyote anaweza kupitia. Matatizo ni darasa la kujifunza na hakuna mtu anayejua kesho yeye atakuwa nani. Ila wakizungumza hivyo, kifupi mimi kuumwa sijaanza leo. Nimeanza kuumwa kabla sanaa inijui. Naumwa, napona mzima kabisa, naendelea na mambo yangu, naendelea na shule, hivyo naumwa. Sasa nilivyokuja kupata ajali, kusema kweli, ndo kama ikawa hainipi pumzi mpaka leo hii. Ikawa hainipi pumzi kwa sababu mpaka leo ninavyokuambia nimekaa na wewe hapo, mguu wangu ule uliokatika na usikia. Na usikia, siusikii kwamba ulivyokuwa mzima hujagongwa, na usikia wakati mifupa imekatika katika. Na usikia wakati nakatwa kidole kimoja baada ya kingine. Yale maumivu ya vidole vilivyokatwa yote nasikia, mfupa uliovunjika na usikia, nasikia kila kitu. Na kikawaida ki professional kwa huko mambo ya hospitali sikutakiwa niwe nasikia hivyo mpaka leo. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni miaka si karibu 15 si 16. Ila bado ile hali ipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwanza kudhibiti tu hiyo hali ni mtihani. Huo peke yake ni ugonjwa. Alafu sasa na mimi kukaa kwangu hospitali naweza kusema labda mfumo wa kubadilishiwa damu, sababu damu kwangu ilitumika sana kwa sababu operation ilifanyiwa karibu 20. Karibu 20 na kila operation lazima nitundikiwe chupa ya damu. Sasa baada ya pale kupona kuendelea na maisha yangu, mguu wapo ndo ile ikikaa kidogo mara sijui mgongo umekaa upande, kaa kidogo kichwa yani kinauma mpaka macho yanakuwa meusi. Umeona, yani hivyo nikaa kidogo mguu wenyewe mara umevimba, mara umeleta manini mabujebuje. Umeona? Kwa hiyo nikawa naishi kwenye situation hizo mpaka leo. Kwa hiyo siumwi kwa ajili ya marehemu Sajuki. Kwa sababu nikisema hivyo ninaye mama ambaye na yeye alifariki kama marehemu Sajuki, aliyenizaa kwa uchungu, ambaye yeye huyu mama amefariki mimi nikiwa mkubwa kabisa na akili zangu. Kwa hiyo vipi na yeye sasa tuanze kuzungumzia huko basi, hata na yeye kanifanya mimi pengine niumwe, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuanza kuangalia na kusimamia afya yangu. Umenielewa? Yaani kusimamia afya yangu mpaka kunitolea sadaka. Yaani unajua ile kwamba unaona kabisa huyu mtoto usijui kama atafika hata miaka 15 kwa jinsi nilivyo, lakini yeye mama alisimama akasema hapana Mungu, hapana. Umeona? Kwa hiyo ningemkumbuka yeye ambaye aliyesimama akawa tayari kuniokoa toka huko. Lakini sio kwamba simkumbuki, namkumbuka, lakini maisha yanaenda. Of course tukizungumzia na Sajuki mpaka sasa Ukiniuliza Sajuki ni nani, kwangu ni mwanaume ambaye sijapata kuona. Kwangu ni mtu mzuri sana na ataendelea kuwa hivyo siku zote. Na nitaendelea kuwa ndani ya jina lake siku zote kwa jinsi alivyoishi na mimi, alivyonitendea, kwa sababu nyuma ya yeye nilipata maumivu mengi sana ya mahusiano, maumivu ya moyo sasa. Nilipata mengi sana mpaka nakuja kukutana naye mimi nikaona kama ndo mwanaume wangu wa kwanza kwa jinsi alivyokuwa ananitreat. Tena yeye alikuja wakati mbaya, sikukaa naye sana nikapata ajali. Kwa hiyo alikuja wakati ambao mimi saikolojia yangu imeshavurugwa, lakini aliweza kukaa na mimi, aliweza kunitreat vizuri mpaka Mungu yeye amemshushia maradhi na mwisho wa siku akaondoka akaniacha. Si kuwa sitakuwa na mawazo wala sitaacha kumwaza pale umeondoka mwili tu, lakini roho yake, moyo wake bado upo. Yaani nasema kwangu mimi bado ule upendo wangu kwake haujanitoka. Kwa hiyo siwezi pia kufanya maisha yangu yakawa hatarini wakati natakiwa nisimame kulea watoto. Nisimame nipambane, nifanye kazi ili mwisho wa siku familia iende. Umeona? Kwa hiyo kama familia iende inabidi kuna vitu nikubali matokeo. Nikubali matokeo, nimefiwa na mwisho wa siku nimebaki. Na ili niendelee maisha natakiwa niwe normal. Hivyo. Lakini watu, kila mtu anatafsiri. Mwingine anasema toka amepata ajali ya mguu anatumia mguu wake kama biashara. Umeona? Lakini hilo mimi ni wakanushe. Mimi jamani, hali yangu imeanza kupewa matokeo hospitali na mifupa haina nguvu tokea mdogo sana. Kwa hiyo ni hali ambayo yani viugonjwa vinaenda kujipakiza kwenye ugonjwa. Ugonjwa, umeelewa? Yani vinazidi tu kukuza, na sababu ya kukuzwa kubwa ni kutokufuata taratibu za matibabu.
Taratibu za matibabu.
Na taratibu kubwa zinazoshindikana ni kwa ajili ya ile pesa ambayo inahitajika. Kwa hiyo ukikosa taratibu ya kwenda hospitali ndio inaishia hapo. Na angalia mambo mengine. Hivyo kwa hiyo kuumwa nimeanza muda mrefu, sio Sajuki alosababisha wala sio mguu uliosababisha. Japo mguu una asilimia kadhaa kwa sababu wakati navaa mguu nilipewa mguu mdogo, yani mfupi. Yani huu wa kwangu ambao ni wa kwangu mwenyewe ulikuwa mrefu na huu ambao nimeuvaa ulikuwa mfupi. Kwa hiyo ukasababisha mgongo ukafuata huu mguu mfupi.
Mguu mfupi, ndio.
Umeona? Kwa hiyo ikaniletea tatizo la mgongo kama miaka 3 4. Umeelewa? Na sizungumzia hapo, siku zote hilo tatizo lipo mpaka leo. Umeona? Kwa hiyo huo wenyewe ulisababisha hivyo, na vile mimi mguu huwa nauwekea akilini pale utakaponitokea tatizo. Lakini ukiwa uko salama, siweki akili yangu kichwani kutengeneza magonjwa kwa sababu eti na mguu wa bandia. Maanake kama ingekuwa hivyo nisinge fight toka siku nilipopata ajali, nisingefanya kazi, nisingefanya biashara, nisingefanya chochote. Na watu hawajui kwamba mimi nimetumia pesa nyingi sana kujitibu na kujisimamisha mpaka hapa wanapofika kunijua. Haya, tuangalie, mimi nimepewa msaada mara mwisho na Magufuli. Na naweza kusema huo ndo msaada wangu wa wazi niliowahi kuomba. Na mara ya pili nimerudia mwaka jana. Ndo ninasema maombi ya wazi, lakini kulingana na tafsiri ya watu wametafsiri tofauti kabisa. Na ni kwa sababu wanabeba maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo fikiria toka mwaka 2018 mpaka leo tunaongelea 2026. Hiyo miaka yote hiyo hakuna ugonjwa hata mmoja uliokuwa umefutika kwangu. Yote yapo. Na yote natumia dawa, naenda kliniki, naenda kila sehemu ili kuweza kufanya niwe kawaida, yani niishi maisha ya kawaida, isiwe maumivu manini yasiwepo. Umeona? Kwa hiyo hii miaka 6 unajua nimetumia nini mimi mpaka nimefika 2025 naamua kuongea. Sio kwamba nilikuwa mzima. Sio kwamba nilikuwa mzima. Na miaka 4 hii hali ndio ilikuwa kidogo haiko sawa. Yaani kulazwa hospitali ilikuwa kwangu kitu cha kawaida. Haya, wakati nalazwa nilikuwa natumia nini? Nilikuwa situmii makaratasi, natumia pesa, ila kwa sababu hawajawahi kuniona ndio maana hata walivyoniona Kwa muda mfupi tu, yani umeniona ndani ya wiki mbili watu wakanipachika vitu ambavyo binafsi mimi vimenikwaza, vimeniumiza na vinanitesa mpaka leo. Umeona? Lakini ukweli wao hawaujui kwamba huku nyuma mimi nimeumwa muda mrefu na nimetumia pesa nyingi. Lakini kifupi niko salama na mimi siugui kwa ajili ya mtu yoyote wala siugui kwa ajili ya mguu.
Dadangu Wastara, hivi hizi kauli za watu wanavyokuwa wanasema kwamba Wastara anatumia maradhi kama mtaji wa kupata pesa, magonjwa yake yeye anayatumia ili atengeneze pesa, mpaka imewafanya wasanii sasa hivi hata mtu akiumwa anajishtukia kuomba msaada, anasema Watanzania watanionaje, subiri aumwe, subiri aumwe. Hem, niambie wewe huo una feel aje?
Of course mimi huo manake kusema hivyo huo ni wizi ya kusema kwamba natumia ugonjwa wangu kujipatia pesa. Huo ni wizi. Na katika maisha yangu unaweza kunitukana matusi yote duniani. Yote. Yaani nikachukulia poa tu. Lakini tusi la kuniambia mwizi, yani ni tusi ambalo baya kuliko matusi yote na huwa halitoki katika kichwa changu. Na nafikiri kabisa kuna sehemu ya mwili wangu inaathirika kwa ajili ya kulisikia hilo neno. Kiukweli najisikia vibaya na silipendi na sina njia ya kubadilisha. Njia ya kubadilisha ni kusimama, Mungu anisimamishe nikiwa mzima, nifanye kazi zangu, alafu nirudie kusaidia watoto wao kama nilivyowahi kufanya mwanzo. Pengine watajua kwamba mimi ninapambana mwenyewe, ninapata pesa na tunatumia na familia zao. Sio mimi natumia na familia yangu peke yangu, natumia na familia zao ambazo hazijiwezi. Na maisha yangu yote yako hivyo, natafuta mwenyewe. Sijawahi kupewa pesa ya msaada mimi nikaenda kuruka disco. Sijawahi kupewa pesa ya msaada ambayo nikasema hii inajitosheleza. Mara mbili naweza kusema ndo nimesaidiwa kupona mimi. Mara kwanza nisaidia makamu wa rais na mara pili akanisaidia Rais Samia. Amini Rais Samia alisaidia mara ya kwanza wakati makamu. Na hii haikuwa kwenye public. Ya, ilikuwa nyuma ya pazia na ilitokea kwa sababu tulikuwepo kwenye kampeni. Kwa hiyo kaona tu mtu ameumwa akiwa na mimi. Sawa, haina budi kumsaidia. Na hata nisingekuwa na yeye, kama ningeenda kuomba msaada serikalini wangenisaidia tu. Umeona? Kwa hiyo baada ya hiyo nikaja tena kusaidiwa na Magufuli. Mara hizi mbili. Ina maana mara ya kwanza Watanzania kuniona ni 2018. Umeona? Na hii hapa 2025 ndo mara ya pili. Kwa hiyo watu ile wanaunganisha matukio. Wanaunganisha matukio ambayo wanayajua wao na kufika hatua kusema natumia magonjwa yangu, natumia sijui kitu gani. Lakini kifupi mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya biashara. Mimi nimeanza kufanya biashara nikiwa na darasa la 3. Amini nikiwa na miaka 9. Naenda shule, nikirudi nakaa dukani. Najua kurudisha chenji, najua kufanya chochote. Nimeanza mimi kudili na dhahabu nikiwa na miaka 17 kwenda machimboni, manake ndo nasema kudili na dhahabu. Kwenda machimboni, tulikuwa na duka la kifamilia ambalo linaendesha dhahabu. Na ndo biashara ilikuwa ya kifamilia, kununua dhahabu, vito, kwenda kuuza nje na vingine kuuza, kutengeneza vitu kwa ajili ya watu kuwauzia yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa kwenye mzunguko wa hela kuliko nilivyokuwa kwenye sanaa. Yaani sanaa imenifilisi. Kwa hiyo sitakiwi mimi kuangalia jina langu na udhaifu wangu ndo nifanye watu wanisaidie niinuke. Mimi kujisaidia mwenyewe ndo kutanifanya niinuke. Kwa sababu siku zote msaada wa watu wengi unakuwaga na masimango tofauti. Kwa hiyo sifikirii kama ule msaada ambao una maneno maneno unaweza kusaidia ukafanikiwa. Sio kweli. Kwa hiyo mimi napenda zaidi nitafute pesa au nifanye biashara kwa hela ambayo nimeitolea jasho langu mwenyewe. Kwa sababu naamini kwanza nitafanya kazi kwa bidii, nitafanya kazi kwa uchungu, nitafanya kazi kwa kuamini kwamba kuna mtaji nimetoa unatakiwa urudi. Lakini mimi ukinipa wewe hela ukaniambia hii bwana hela ya matibabu, alafu nikachukua nikaingiza kwenye biashara, Haina nguvu ile hela, inaweza kapotea tu dakika sifuri. Ila kifupi, sijawahi kuingiza matatizo yangu kwenye magonjwa. Manake wao sio kwamba wanasema magonjwa yangu nayafanya mtaji. Wananukuu kwamba nini, mguu nautumia kuleta magonjwa. Lakini nikihadisia unasikia magonjwa ni vitu vingine, haihusiani na mguu, ni vitu vingine kabisa. Halafu mimi sio kwamba ni mtu ambaye niliokosa haya sana kiasi kwamba sijisikii vibaya kusimama kwenye TV. Ni mtu ambaye nina familia yangu na ukoo wangu mkubwa tu. Kwa hiyo ninajisikia vibaya kwa ajili ya familia yangu kukaa kwenye TV na kusema nahitaji msaada. Najisikia vibaya kwa ajili ya watoto wangu ambao wanamuona mama anakaa kwenye TV anaomba msaada, kwa sababu wao kama watoto hawawezi kunisaidia. Kwa hiyo wanapata unyonge mpaka mtoto anafikia kukwambia mimi naenda kufanya kazi mama, nikupe hela uende hospitali. Kwa maana vinawaumiza na wao vitu vingi. Kwa hiyo sijakosa haya kiasi hicho nisifikirie hilo au nisiumie. Kujikaa, kujidhalilisha. Unafikiri ni kitu rahisi sana leo mtu asema anakaa anatafuta hela ya biashara. Hiyo ni kujidhalilisha, kujitoa mwanga, afu najidhalilisha ni mtu na jina langu. Lakini nafumba macho, kitu kimoja tu nachokitaka ni kuokoa uhai wangu. Ndio kinachonifanya nisimame pale na kukubali matusi yote na kukubali kudhalilishwa kote, lakini vinaniumiza kuliko maelezo. Vinaniumiza kwa sababu natengeneza image nyingine kabisa katika tasnia yangu mimi. Yani mimi kama mimi katika ufanyaji wangu wa sanaa natengeneza kitu kingine kabisa. Yani kwamba watu wananichukulia wa aina yangu. Kwa hiyo sio kitu ambacho mimi nakipenda, sikipendi kabisa, yani sikipendi. Lakini kama nilivyosema, ninachotafuta ni uhai ambao wao wote wanaoongea hawajui kama mimi natafuta uhai wangu. Laiti wangejua, asingefunguka hata mtu mmoja kuongea. Pengine wangetoa msaada wa nguvu zaidi ili wahakikishe mimi nimesimama. Kwa sababu ni mtu mmoja sawa, lakini nimefanya vitu vingi sana ambao hata wasimame saa hizi wasanii 20 hawezi kufanya nilichokifanya mimi kwenye sanaa. Tulikuwa tunalipwa pesa ndogo, lakini pesa yangu nilitumia sana kula na maskini. Sana. Kilichokuwa kinaficha kwamba havionyeshi vile vitu ni hakukuwa na mitandao sana. Laiti kama ingekuwa saizi hapa mngekuwa mnasimulia kitu kingine. Pengine watu wangetoa msaada kwa kunilipa kile nilichokifanya. Lakini kwa sababu wengi wao wamekuja kunijua tu Wastara anaumwa, hawajui historia yangu. Lakini pengine wangekuwa wanajua jinsi gani nilivyojitoa kwa watu ambao wenye uhitaji, kwa wagonjwa, kwa vitu vingi tu ambavyo mimi binafsi nimevifanya. Kiukweli hiyo ndio ilikuwa furaha yangu, kuwasaidia watu ambao hawana uwezo. Na hii pesa nilikuwa sichangishi, naitafuta mwenyewe. Na wakati naitafuta mume wangu hayupo, alikuwa ashafariki. Niko mwenyewe, yani sina mwanaume wala sina msaada wa mtu mwingine yoyote. Ila kazi yangu nikifanya faida yangu nilikuwa naingiza kwa wagonjwa, kwa watoto yatima, kusaidia watu, yani mwenye tatizo akija haya. Hivyo, kwa hiyo mimi ninaporudi kwao kuja kuomba, sitaki wanirudishie shukurani. Isipokuwa tu waamini kwamba huyu ni mtu ambaye asipokuwepo kasimama hapa, yuko kwenye biashara zake, yuko kwenye familia yake na yuko kwenye sanaa yake. Kitendo tu cha kusimama hapa, ameacha biashara, ameacha sanaa yake, ameacha familia yake. Kwa sababu nikisema nimeacha familia yangu, familia yangu naacha kwa sababu sina uwezo wa kuhudumia kila kitu kwa wakati huo. Kama nakosa hela ya dawa, nawezaje kupata hela ya kuwahudumia? Ina maana na wao familia yangu nimewaacha katika ile hali ya kuumwa. Kwa hiyo sasa nakubali vipi mwanadamu niliyekuwa na akili timamu kuacha hivyo vitu vyote? Yaani niache kufanya kazi, niache nini, nikae tu nasubiria hela ya kusaidiwa na watu. Kweli?
Okay, sawa. Wastara, kwa vitu ambavyo umevifanya kwenye tasnia ya filamu, level zako wewe sasa hivi tunaweza tukaziweka sawa na ili kundi linaitwa Drama Queen. Kuna Uwoya, Wolper, Aunty Ezekiel, yumo Wema Sepetu, yupo Kajala pia. Kuna Watanzania nao wanatamani wangemuona Wastara yupo kwenye kundi kama lile au yuko karibu na watu kama wale. Kwa nini wewe hatukuoni sana na wale watu, na ukiangalia safari zenu ni kama zimeendana endana hivi?
Walioanzisha hawakuwa tayari kunifuata mimi.
Lakini mimi niko tayari kokote nakoitwa kwenye ushirikiano naenda, na sasa hivi niko tayari zaidi kwa sababu ninajiweza kiafya, kiafya nasema yeah. Najiweza, najicontrol, naweza kufanya chochote kusema kweli kwa sasa hivi, japo kama nilivyosema bado naendelea na tiba. Kwa hiyo wenyewe wakivutiwa, wakitamani, mimi nipo muda wote. Kwa hiyo kutoniona kokote kule ni kwanza ni tatizo la ugonjwa, alafu pili kwa sasa kwa sababu nilikaa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko free, kama wapo ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi basi watakuja tu kufanya. Lakini siwalaumu wala watu wasijiulize sana kwa nini nilikuwa sionekani. Kuumwa miaka 4, 2026 au mwaka wa 5 sio kitu rahisi. Wala sio eti mimi naenda kufanya filamu aliyakuwa na maumivu kwenye mwili wangu, yani maanake inaenda kuumwa katikati ya movie, nakuwa sifanyi kazi tena vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa sionekani kokote, na hata kipindi chao walichokuwa wanakifanya walianzisha wakati mimi bado sijakaa vizuri.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wao wakiwa tayari wanaona kuna haja, milango iko wazi, niko tayari kushirikiana na mtu yoyote, mfanyaji vipindi, mfanyaji filamu, ili mradi tu ni kazi zinazohusiana na sanaa, kazi ambayo inanihitaji, kazi ambayo hainizalilishi, basi niko tayari kuifanya kwa sasa. Yeah.
Hivi kuna mawasiliano kwa kati yenu kweli? Kati yani Wastara wewe unawasiliana kweli na yeyote kati ya labda Auntie, Uwoya, Kajala? Kuna mawasiliano hapo hapo katikati, mnawasiliana kweli?
Hapana. Hapana.
Nini ambacho kilikatisha sasa ukaribu wenu mpaka kwenye simu pia tuwasiliane sana siku hizi?
Mimi sijawahi kusema kweli kuwa karibu na watu wote. Tuko pamoja na ikitokea tumekutana labda kwenye shughuli mkoani, tutakuwa pamoja pale, lakini tukimaliza pale kila mtu anaendelea na hamsini zake. Kwa hiyo sisi tunakutania kwenye sanaa, kwenye mikutano, kwenye shughuli, kwenye kuitwa wasanii kama wasanii, lakini kikawaida mimi sijawahi kuwa karibu hivyo na msanii. Msanii ambaye naweza kusema labda niliwahi kuwa naye kwa mwanamke ni Riyama, ambaye at least hata hivyo nilikuwa naongea naye, Esha Buheti, Davina na nani Davina, alafu kuna yani wasanii fulani hivi kadhaa ndo ambao unaweza kusema hao walikuwa wananijua mpaka wanafika nyumbani kwangu. Yani ambao hata nikisema nampigia simu njoo, kwa upendo wake anaweza akanifuata akaja. Lakini baada ya hapo au ndugu zangu binafsi sijawahi kushirikiana nao, na sio kwamba sipendi au sitaki. Ikipatikana fursa kufanya hivyo nitashirikiana nao, kwa sababu Wolper, Wema, wakati mume wangu anaumwa alimtendea wema sana ambao siwezi kusahau.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hao ni kama watu ambao ndani ya moyo wangu wapo, wameweka kiti, wamekaa, Jacqueline Wolper na Wema Sepetu. Kwa hiyo ina maana wao wakiniomba kitu chochote kile dakika 0 tu nafanya. Ya, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo baadhi ya wasanii wanaishi hivyo. Au unaweza kusema wengi wa wasanii wanaishi hivyo.
Yeah.
Mazungumzo yenu, ukaribu wenu unakuwa kwenye kazi, baada ya pale hivyo inategemea kama mmoja kamchunuku mwenzie anataka kuwa naye karibu kama rafiki, ndo hivyo inakuwa.
Nategemea.
Ya, lakini kinyume na hapo hivyo. Mimi kusema kweli, mtu ambaye sana hata nikijisikia naweza nikamtumia message ni Riyama na Duma.
Aduma.
Ya.
Riyama shoga yako sana inaonekana.
Yaani ni mtu kusema ukweli alinisukuma sana kuingia kwenye sanaa. Alinisukuma sana. Na kilicho nifanya yule mwanamke nimpende, alikataa kwenda sehemu, kwenda kwenye kikundi. Alafu ile nafasi akanipa mimi, nenda wewe. Kwa hiyo ana upendo wa aina yake, labda kwamba watu wengine pengine hawamjui. Lakini Riyama ana upendo mkubwa sana wa kukuachia kitu chake ukakifanya ili wewe ufike sehemu fulani. Umeona? Na yeye hajali kabisa.
Kwa hiyo ndo maana yule mdada ameweza kuwa mtu wangu sana. Yaani ukizungumza wasanii wa kike, mtu wa kwanza nitakayekutajia ni Riyama. Wa pili nitakutajia Esha Buheti. Kuna Chuchu Hans. Yaani hao nikisema hao watu ni watu ambao kama nani Eshi katika kuumwa kwangu Esha amenitafuta. Yaani mtu ambaye nimemuona yuko kimya sana sana ni nani? Davina na Chuchu. Esha amenitafuta, Riyama amenitafuta. Kwa hiyo ndo watu ambao wao wanajua mimi ni nani na wanaguswa na wana uhakika huyo Wastara nini anapitia. Lakini wengine pengine ndo kama hivyo ya, kwa sababu yuko mtu mmoja yuko ndani ya industry ya sanaa ndo aliyetengeneza chuki. Mimi naumwa niko nyumbani, yeye anapika majungu.
Nani huyo Wastara?
Jungu hili limeanza toka 2016 na sababu kubwa ni pesa. Mimi wakati nachangiwa hela na mama, mama aliniletea mtu kwamba huyu ndo atanisaidia kutafuta ile hela yangu ya hospitali. Na ilikuwa hela ndogo sana, milioni 27 tu. Sasa katika kupambana kuitafuta ile hela ikapatikana mpaka milioni 20. Ilipopatikana milioni 20, milioni 7 ikakosekana. Nikafika sehemu nikaomba msaada kwa wenzangu. Yaani kwamba tunawezaje kumpata mtu akatupa milioni 20. Basi katika hao ndo mmoja akasimama akasema mimi nitasaidia, utapata milioni 20, amini milioni 7 iliyobaki, lakini ninaenda kuchukua milioni 20 yote. Kwa hiyo nikichukua milioni 20 ya kwako milioni 7, ya kwangu milioni 20. Na au mwanaenda kutibiwa mbali. Sawa. Wewe ndugu yangu nimekufuata unisaidie. Unaenda kuchukua milioni 27. Mimi unanipa milioni 7 kwa sababu ndio inaotaka kuongeza pale. Ina maana kuumwa kwangu sasa kunayokufaidisha ni wewe. Maana mimi hela ninayopata napeleka kugea Wahindi. Wewe hela unaoipata unaipata kwa starehe zako na kwa mambo yako. Vipi uweze kuchukua hela yote hiyo hata ujisikii vibaya mtu kuniambia hivyo? Mimi kwanza alivyoniambia tu nikaitika haya na karatasi ile ya fomu ya maelezo nikamwachia. Nikaondoka zangu. Sasa wakati naondoka nikapigiwa simu na bodyguard wa mama Samia. Akaniambia mama anakuita. Maana kusema kweli nilikuwa sijawahi kwenda mimi bila kuitwa kwa yule mama. Kwa hiyo nikaenda kwa yule mama, nilivyoenda akaniambia umebakiza shilingi ngapi, nikamtajia. Baki milioni 7. Akasema basi sawa tunamalizana na hiyo hela leo. Kweli bana ile hela mama akatoa kweli akanipa karibu milioni 9. Ni mwaka 2016, watu wasije kuona nimepewa juzi tu. 2016 imeshapita miaka 9 mpaka leo. Mpaka 10.
10.
Miaka 10 imepita. Lakini huyo mtu amekaa na kinyongo cha miaka 10. Naona safari labda ndo kimeisha.
Mwezi mtukufu bwana Wastara, mtu mtaje huyo mtu ni nani ambaye anakuletea fitna?
Mimi simtaji. Yaani nikiongea hivi yeye mwenyewe anajua. Na kama wasanii wana akili, yani watanielewa sana wakiangalia interview. Lakini kama ni mabogas, basi hawataelewa chochote na sio mimi, watabaki kupotoshwa kila siku na watu wengine ambao wao hawajui behind. Mtu anampinga mtu fulani, kabla hujamhukumu jaribu kuchunguza nyuma kuna nini. Kwa mfano kama mimi ninapingwa na mtu ambaye yeye anawaambia kila wasanii kwamba mimi siumwi, siumwi, sijui, nataka tu pesa. Hali ya kuwa sijawahi kumuona nyumbani kwangu, hajawahi kusimama kwenye shida yangu, hajawahi chochote chochote, yani anijui kabisa maisha yangu. Yeye ananijua tukikutana mbele za watu. Umeona? Kwa hiyo mimi nikamaliziwa ile pesa, nilipomaliziwa ile pesa huyo jamaa sasa roho inamuuma aliposikia nimemaliziwa pesa. Akanitukana sana, akaniongelea vibaya sana. Mimi mwenyewe, sio kaniongelea kwa watu. Mimi mwenyewe kaniongelea kwenye simu. Bahati nzuri ilikuwa karibu mimi naondoka naenda hospitali. Kwa hiyo nikamwambia unayegombana naye ni mtu anayeumwa. Kagombana na mimi kwa sababu gani? Sababu kaikosa milioni 20. Umeona? Kwa hiyo kumbe ile chuki ilikaa. 2018 akaniongelea vibaya sana, niliongelewa vibaya chini kwa chini. Watu walikuwa wananitumia voice. Kuna watu mpaka ilifikia wanalia wanasema, watu mkaribu wenu, jinsi mlivyokuwa karibu wenu, kwa nini mtu anafanya hivi? Kwa hiyo huyu jamaa akawa anapandikiza chuki 2008, anaongea, yani anaongea vibaya, yani kwamba yani Msisitizo wake kwamba Wastara asipewe pesa kwa sababu anaenda Dubai, anaenda kutumia hiyo hela, na sababu na watu wanamuamini kutokana na yeye ni muongeaji sana. Muongeaji sana na anatoa vithibitisho hewa. Nasema anatoa vithibitisho hewa kwa sababu hiyo 2016 mimi nilienda Omani baada ya kutoka India, lakini sababu ya kwenda kule ni kukwepa gharama ambazo nilitakiwa niendelee kukaa pale hospitali siku 40. Nikiangalia hizo siku 40 na nauli ya kutoka pale kwenda Omani, na nikiangalia nauli ile nalipiwa kutoka nyumbani, ni hela ndogo sana hii ya nauli kuliko hela ambayo nitakayotumia pale. Kwa hiyo daktari wangu aliniambia, wewe katika kusafiri kwako au katika hilo tatizo la mguu hautakiwi kusafiri sehemu ndani ya masaa 9 mpaka masaa 5 uruhusiwi. Kwa hiyo inabidi ukae hapa mpaka ifike hatua kwamba tunaamini hapa unaweza kutembea. Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa vile nikasema hizi gharama ambazo natumia hapa, yani kwamba hela ilikuwa mkononi itaisha na nitahitajika kupata hela nyingine, itakuwa si sawa. Kwa hiyo nikaomba kwanza kule nyumbani walivyonikubalia kunitolea visa, nikarudi kwa daktari wangu nikamueleza registration. Hapa umesema nisiondoke, nisisafiri masaa 9 mangapi? Vipi kama nasafiri masaa mawili, mawili na nusu inakuwaje? Hii inawezekana? Akaniambia ya inawezekana. Lakini kitu cha kwanza unapofika unapoenda ukae mguu wazi ndani ya masaa 6. Basi kweli mimi alivyoniambia vile tu nikatoa go ahead, nikatumiwa visa, nikaondoka, nikaenda Arabuni, nyumbani kwetu. Sijui unanielewa? Sijaenda kwenye biashara, nimeenda kwetu alikotokea baba yangu na mama yangu. Basi nilivyoenda kule sasa, ule mguu sio kwamba ukiambiwa usitumie masafa marefu unakatazwa kutumia ukiwa mbishi. Kwa sababu mimi nilikuwa navaa mguu natembea kidogo, lakini nikirudi ule mguu unakuwa umeloa damu. Umeona? Nilikuwa najitonesha na yani hivyo, lakini nilikuwa natembea huku naumia. Ila nilichokuwa tunakataa ni ile hali ya misuli, kwa sababu kama nilivyosema mifupa dhaifu, misuli dhaifu, kulikuwa nakwepa sana ile hali isinijie au isinitawale katika kukaa sana. Kukaa sana chini. Basi ndo sasa bwana, katika kwenda kwangu nikapita madukani. Nilipopita dukani nakumbuka hiyo post ambayo ilimfanya huyu jamaa awe na nguvu za kuongea ovyo na watu wakubwa wazima wakamsikia. Nilikuwa dukani naangalia vyombo, nikaona vyombo nikavipenda, yani vyombo fulani kama vya Kiarabu. Nikatuma ile video kwa mashabiki wangu, jamani, kuna mtu anapenda hivi vyombo, kama unapenda mimi nitakuletea tu, we nipe oda. Umeshanielewa? Kwa hiyo mtu akiumwa akiona kitu kizuri haruhusiwi kupost.
Sio kweli.
Mimi naumwa, nimekaa kitandani, nimeletewa hapa mzigo wa nguo ambao siulipi chochote. Nitaona shida kumwambia mwingine piga picha post kwenye akaunti yangu?
Ili upate pesa.
Nitaposti tu kwa sababu mwisho wa siku maisha hayaendi bila pesa. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuona ile video ninatangaza na ninasema kwamba anayetaka niagize tu nitamletea, ikaonekana kwamba mimi sijaenda, yani sijaenda hospitali, nimetoka hapa nimeenda Dubai, yani kula bata kwanza, nimeenda kula bata na kudili na biashara zangu.
Ufanye matibabu na biashara zako.
Kwa hiyo hela ambayo nilipewa na nani? Na mama. Walimfuata mama, walimfuata kusema kweli, bado akiwa makamu wa rais. Walimwambia vitu vingi, lakini mimi naamini mama ni mtu mzima. Na yule mama ameona na anajua kwamba nilichokuwa nakisema ni cha ukweli. Kwa sababu nilipoenda Nairobi niliwasiliana naye. Nilivyorudi Nairobi, nilivyoenda India nimewasiliana naye tena, sio kuwasiliana naye tu, mpaka picha zile za hospitali nilikuwa namtumia, hapa nafanyiwa hivi, hapa nafanyiwa hivi.
Namtumia.
Kwa hiyo mtu kama yule, na kama ni rahisi na mimi na uelewa mzuri, sio rahisi kudanganywa na maneno ya watu. Lakini kwa sababu watu wengine wana matatizo ya akili, wameshazoea kuishi kwa maneno ya kusikia, wengi wao ndo wakapelekwa huko wakaamini. Lakini hii ni chuki ya mtu mmoja tu.
Mtu mmoja tu, kwa sababu nilikataa yeye asipate milioni 20. Na sikukataa, kifupi, nilimkubalia, lakini mama alimuovertake. Ushanielewa? Yaani mimi nilikubali na karatasi zangu nikaziacha hapo, lakini sasa wakati natoka tu pale nikapigiwa simu niende nikachukue hiyo hela ambayo imebaki.
Okay. Sawa. Wastara, una ugomvi au una shida au tatizo lolote lile na Steve Nyerere?
Hapana, hapana. Steve Nyerere mimi namheshimu, sina ugomvi naye.
Hamna shida yoyote.
Sina ugomvi naye na hatujawahi kugombana kifupi kwa njia yoyote ile. Na ni mtu ambaye namheshimu, nampenda.
Na kuna zile nyakati ambazo ilionekana kuna shida kwenye makusanyo ya pesa mpaka yeye akaja juu, tukawa tunaona anaongea sana, analalamika. Ile ilikuwaje na iliishaje?
Yeye Steve kwa mara ya kwanza alipiga simu hapa nyumbani, alipiga simu akasema, akaongea na ndugu zangu kwamba mwambieni Wastara anakuja, mama akatoa hospitali ambayo ni Mloganzila, aende pale akatibiwe, kwa hiyo itakuja ambulance kumfuata. Kweli ikaja gari na nilitegemea labda atakuwepo na yeye, lakini sikumkuta. Nikaenda kwa hospitali nikafanyiwa check up, vikatoka vipimo vya kwanza, vilivyotoka tu vipimo vya kwanza vikasambaa kwamba Wastara haumwi chochote. Kumbuka niko kwenye hospitali ya serikali, hospitali kubwa, na maelezo ya mimi naumwa nini anayatoa daktari, lakini nilichofanyiwa pale hospitali sijui yule nesi aliajiriwa na nani. Niliekewa nesi ambaye alikuwa anaangalia paka tonge langu, nikinyanyua mkono hivi kuweka mdomoni alikuwa ananiangalia. Na nilikuja kumjua kama yani siku mbili nyuma kabla vipimo vingine havijaletwa. Kwa hiyo kusema ukweli nilivurugika kichwa na nimevurugika paka leo. Sielewi kwamba yule nesi aliletwa kwa ajili gani na kwa nini hata yule nesi alisema uongo wakati kuna vipimo vililetwa vingi tu ambavyo vinaonesha kuna baadhi ya matatizo. Lakini mwisho wa siku yule nesi akafikisha kwa bosi wake. Mimi kwanza niliamini ametumwa na Mange, na sasa hivi bado nitaendelea kusema hivyo kwamba alirudisha akasema Wastara haumwi chochote, akatoa maelezo sijui gesi anaumwa gesi sijui, yani akaongea vitu vingi, lakini hajui kwamba yule mdada mimi nilishamjua. Kwa hiyo nilichokifanya pale wakati wale madaktari wanaongea, mimi nilikuwa naongea kwa sauti ili asikie. Kwa hiyo nikaongea vitu vingi sana ili nijue huyu katumwa na nani. Umeona? Na kweli vitu nilivyoongea nikaviona kwenye post ya Mange. Kwa hiyo moja kwa moja nikasema huyu dada alitumwa na Mange kabisa kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasimulia paka chakula.
Ina maana alikuwa na wewe pale hospitali, chumba ambacho ulikuwa umelala.
Mara nyingi akija daktari yupo, akija nesi sijui mtu kaja kuniona lazima naye afuatane naye. Yaani alikuwa anapata ule muda wa kuingia kila siku kuangalia maendeleo yangu.
Na alikuwa amevaa sare za ile hospitali.
Alikuwa amevaa sare kabisa na amesuka nywele vizuri tu, umeona? Lakini alikuwa anaongea vitu ambavyo binafsi havijui kiukweli. Na kwa sababu alitumwa na yeye naona alitaka kulipwa, aliviongea vile alivyojua yeye mwenyewe. Lakini mwisho wa siku mimi nilivunjika moyo hata kukaa pale hospitali. Nilivunjika moyo ila kwa sababu nilikuwa naumwa na sina pesa, nilipambana. Steve kwa hiyo alinipeleka pale hospitali, nikakaa kidogo muda pale hospitali, nikafanyiwa vipimo vya kwanza. Nilivyofanyiwa vipimo vya kwanza bado Steve akawa hakufika, na mpaka vipimo vya pili yakaonekana yale matatizo ambayo sasa yakasababisha nipewe dawa ambazo sio za wenyewe za ugonjwa, nilipewa dawa kama majaribio. Umeona? Kwa hiyo nilivyogewa dawa za majaribio, na kusema ukweli hizo dawa nilizopewa ni ugonjwa huu ambao nauchukia kuliko maelezo. Nilichukia, sikurudi tena hospitali. Lakini kutokurudi kwangu haina maana kwamba nilipuuza msaada wa mama. Ninamshukuru sana, mshukuru sana, na nilipuuza alichokifanya Steve. Ninamshukuru sana na yeye kwa sababu kuniwazia tu kwamba uende hospitali, Hilo pia ni jambo zuri, japokuwa ni kwamba yeye alikuwa hajui hospitali ni sehemu ya maisha yangu, kwamba kila siku nilikuwa naenda hospitali, tena sio ndogo, hospitali kubwa na za gharama tu, lakini suluhisho bado sikulipata. Na mpaka leo nilikokuwa nang'ang'ania kwenda ndo kule kule nilipopata suluhu. Sababu unajua mtu anayejua tatizo lake usimuingilie. Ukishaingilia tu bwana, huyu haumwi, huyu anataka hela, alafu mimi nazidi kuteseka, unakuwa unaniingilia kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu. Nishakwambia mimi naenda kupona sehemu fulani, wewe uniambie hapana, wakati najua kabisa hapa nitakuwa nitibiwe na mashine hii, nitakuwa nipewe hiki, sipewi. Kwa nini ning'ang'anie tu kutibiwa? Kwa hiyo nilivyoona pale hospitali dawa ambazo nimepewa sio la tatizo langu, nimepewa dawa tofauti kidogo. Kama mwanadamu nikajisikia vibaya, nikaondoka pale hospitali. Lakini kuondoka kwangu hakumaanishi nilidharau ule msaada. Hapana, ninamshukuru mama na bado pia nahitaji msaada wao, kwa sababu kama nilivyosema, na kila mwezi nagharimika karibu milioni 9. Umeona? Lakini tu niseme nashukuru kwanza nimeweza hata kuweza kupata njia ya kupata tiba yangu. Nashukuru sana. Ya, na naweza kusema pengine nisingeenda pale hospitali nisingekuwa na wazo la kwa sababu ningejua tu kwamba labda ipo hospitali itaniponyesha. Lakini kwenda kwenye hospitali kubwa kama ile ndo kulinikatisha tamaa kwamba hapa hakuna tatizo langu litakapoisha. Umeona? Kwa hiyo namshukuru mama, namshukuru Steve na ninawapenda sana sana sana. Ya, no, na kama hivyo nilivyotoka pale ndo nikaanza kutafuta hayo masuala ya kuondoka. Lakini kifupi Steve alisimama na alivyoona kwamba nimefika hospitali, alienda TBC kama sikosei, akasema kwamba Wastara anahudumiwa na serikali, lakini nilikuwa nahudumiwa kimatibabu hapo nilipokuwa na sio kitu kingine. Na kimatibabu waliokuwa wananihudumia ni madokta na sio kitu kingine, labda nilipewa hela keshi, kwa sababu nishawahi kuulizwa kama hivyo. Nilipewa hela keshi mkononi au kuna mtu wa serikali anakuja nyumbani ananiletea pesa. Yani sijapewa hata shilingi 10, sijaitoa pesa yoyote kutoka serikalini kusema ukweli, ila nilipelekwa pale hospitali na nilipofika muda wa kuondoka mwenyewe niliondoka, nilipangusa miguu yangu nikarudi nyumbani, nikaja kuugulia nyumbani, nikawa naendelea kwenda katika hospitali zangu zile zile. Na nilikwepa kwa kuogopa kutumia dawa kusije kukazalisha tatizo lingine, kwa sababu baada ya wiki tu nilianza kutapika damu. Nilipotapika damu nikamtumia maelezo yule daktari. Daktari hakuchukulia serious. Kwa hiyo ikawa inanitisha kama dawa leo amenipa zinanifanyia hivi, afu daktari hachukulii serious, kwa nini nirudi? Umeona hivyo.
Pole sana bwana.
Shapoa, namshukuru Mungu.
Wastara sasa hivi naona bwana penzi limenoga kati yako na Dudu Baya. Hongera sana.
Asante.
Ilikuwaje kwaje kwanza mlinishtua? Sio kawaida.
Kwa nini? Yaani umeshtuka nini sasa?
Nilishtuka kwa sababu niko karibu sana na Dudu Baya, alafu ni mahusiano ambayo sikutegemea yani, unajua eh? Kwa hiyo alini surprise.
Sio wewe, of course watu wengi wamepata surprise kwa sababu wanatuangalia appearance ambavyo ninavyoappear mimi kwenye jamii na anavyoappear Dudu Baya, tuko tofauti.
Ndio.
Lakini ule utofauti naweza kusema mimi ndio umenivutia zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tupo na tulianza kama wanavyoanza watu wengine.
Acha.
Lakini japo sisi hatukuanza vizuri, kwa sababu tulianza na kubishana na kutukanana kwenye mitandao.
Mlianzaje? Ilikuwaje kwanza? Hebu tusimulie kidogo safari yenu ilivyokuwa kati yako na Dudu Baya.
Tulikuwa tunamuongelea Dudu Baya. Yeye yule eti Dudu Baya tena Mkubwa Fella.
Mkubwa.
Yeye alikuwa anamponda Mkubwa Fella, mimi namtetea. Na mwisho wa siku mpaka mimi akanijumlisha kwenye tukana huko. Umeona? Lakini alikuwa hajui kwamba mimi namwangalia sana afu natengeneza kitu kingine kwenye kichwa changu. Umeona? Lakini mwisho wa siku baada ya kumaliza hasira zake akaongea nataka mke. Umenielewa? Na aliyemwambia nataka mke naye akaja kuniuliza, wewe si umesema una upweke? Basi kuna mtu anataka mke hapa. Nani? Nikamuuliza Dudu Baya. Nikasema Dudu Baya, akasema hizi swaga zake nilikuwa nazipendaga zamani. Umenielewa?
Hao wanaume wakorofi, yani mimi zamani nilikuwa nawapenda, yani siolewi na mwanamume ambaye kazubaa.
Ehe.
Yani akanambia sasa hata kwa sasa hivi yupo, hayuna mtu, hana mtu.
Eh. Eh.
Nikamwambia nimekwambia nilikuwa nawapenda zamani. Kwa hiyo sasa hivi haiwezekani.
Mm.
Nikaambia inawezekana akiweza kunifanya nitabasamu.
Mm.
Nikarudi kwenye zile staili zangu za zamani, naweza nikamechi na huyo mtu.
Mm.
Yule amenihoji hivyo akaenda bwana, akaenda kumwambia Wastara akakubali.
Mm.
Na yeye alipomwambia amekubali, oh kaunga, nakupenda, sijui nini.
Eh.
Basi ndo tumeanzia hivyo, lakini sisi hatukuanza vizuri, tulianza na mabishano.
Yeah. Mm. Mm.
Na mabishano naye mpaka mimi mwenyewe alinitukana.
Mm.
Lakini kama nilivyosema, matusi yake ndo yalinifanya nimpende.
Sure.
Yeah, kwa hiyo tumeanza kama hivyo na tuko hapa, na kikubwa tu cha kwa Watanzania naomba watuombee.
Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba yeye ana kasoro peke yake, hata mimi na kasoro zangu.
Sure.
Hata mimi sio msafi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku linapotokea jambo kama hili, tunategemea nguvu ya watu wengi ituombee salama, lakini hatutegemei nguvu ya watu wengi ituombee kuharibikiwa.
Mm. Mm.
Sasa hapa kwetu Tanzania nguvu kubwa imekaa kuangalia kuharibikiwa zaidi kuliko kufanikiwa kwa hili jambo. Mimi sio mtoto mpaka kuamua kufika, na watoto wakubwa kabisa, kuamua kufika kuwa kukubali mahusiano na Dudu Baya.
Mm.
Alikadhalika yeye sio mtoto,
Mm.
ameshakuwa kwenye mahusiano na mimi nimeshakuwa kwenye mahusiano. Kuna vitu vingine ambavyo vinazungumzwa pengine yeye hajawahi kuvifanya kwenye maisha yake, na mimi naangalia hata mimi kuna vitu nazungumziwa sijawahi kuvifanya.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kuna kitu ndani ambacho uhalisia kabisa ambao nitaujua mimi na yeye.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwa nini mimi sasa nimhukumu kwa sababu fulani kasema hivi? Na kama nilivyokuambia, kawaida yangu mimi siwezi kumhukumu mtu kwa maneno.
Mm.
Sema mpaka ulie, lakini sikuamini mpaka nishuhudie mwenyewe.
Mm.
Ndo nilivyo. Kwa hiyo hata watu wanaozungumza hapa ni sawa sawa wanapuliza upepo tu unapita. Kwa sababu mimi sijaona chochote, sijaona hata akilewa akiwa anafanya fujo. Kwa hiyo wao waliona, natakiwa mimi nione mwenyewe na nione kwamba sawa ndo kalewa, je, ananipiga, ananifanyia fujo?
Mm.
Unielewa? Kwa sababu sio mwehu yule, ni mtu na akili zake, hawezi kupigana bila sababu na huwezi kumzuia, kaona yeye ndo starehe yake.
Mm.
Ukiangalia Dudu Baya, upweke, unajua upweke unaleta stress na stress zinahitaji muokozi.
Mm.
Sasa kwa muda ambao amekaa yeye, alikuwa na haki ya kufanya vitu vingi vibaya, kwa sababu alikuwa peke yake, hakuna mtu wa kumwambia acha hiki, fanya hiki, mtu wa kuongea naye polite hakuwepo.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa hey, bwana mbaya, bwana bwana.
Mm.
Sasa mtu kama yule hahitaji mtu wa namna hiyo, anahitaji faraja ya aina yake kama mwanamke.
Sure.
Yeah. Na mimi na imani kwenye sekta ya kumfariji tu, niko vizuri na 100%.
Uko na 100% kabisa.
Yeah, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa ajili ya kuweza kuwa sawa, yani kuwa mtu mwenye amani.
Eh. Mm.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo alivyokuwa anahukumiwa sio mbaya, lakini wajue tu hukumu hizi zilikuwa wakati ule, sio sasa.
Mm. Sio sasa hivi.
Yeah.
Na Dudu Baya amesema yeye yuko tayari kulipa mahari na yuko tayari kwa ajili ya ndoa. Je, wewe Wastara uko tayari kwa ajili ya kufunga ndoa na Dudu Baya?
Yeah.
Too ready.
Yeah.
Waambie Watanzania wale pale. Hey.
Niko tayari.
Wajue kwamba ndoa lelele.
Niko tayari, niko tayari kusema kweli.
Eh,
Mimi sio mzee. Yeah, wala sio mama ambaye nasema wakati wangu umeshaisha sasa hivi.
binti kabisa. Mm.
Kwa nini naolewa? Na nikijiangalia mimi na Dudu Baya, Dudu Baya kanizidi miaka mingi tu.
Sana.
Yeah.
Mm.
Lakini mwisho wa siku ni kwa nini tupo?
Kabisa.
Tupo kwa sababu kwanza sisi ni watu wawili tofauti.
Mm.
Kila mmoja ataenda kumpa mwenzie kile ambacho hana.
Mm.
Na mwisho wa siku tutakuwa pea moja, maisha yataenda. Kwa hiyo kuoana ni sehemu tu ya dini, na ili muwe na amani lazima muwe ndani ya dini.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo kwenye kuoana sisi hapo tunashirikisha mahusiano yetu kwa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo yeye akiwa tayari, hata mimi niko tayari. Yeah.
Mm. Tumalizie na hili hapa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamemsaidia Dudu Baya kwenda India kwa ajili ya matibabu.
Hapana, hapana, sikumsaidia kwa sababu namsaidiaje wakati mpaka leo mimi mwenyewe nataka kwenda India.
Kwa sababu baada tu ya kumuona Dubai yuko airport ukiwa naye mnasindikizana, na ndo mahusiano yalikuwa yameanza kuchengua chengua hivi, akasema da, mwanamke ana nguvu sana yule.
Sikumsaidia mimi. Dubai alitoa hela zake mwenyewe mfukoni kwake akajipeleka India. Kwa hiyo sio mimi ambaye nilimsaidia. Mimi nilikuwepo tu kama mtu wa kumtia moyo na kama mwanamke ambaye nimeshawahi kwenda India sana kimatibabu. Yaani kujaribu kufanya ajue maisha ya kule na yani vitu vinavyoendelea kule mpaka kuna hospitali zao. Yeah, kwa hiyo nilikuwepo na nipo mpaka leo bado na uwezo wa kuongea naye. Yeah, na yeye ananiambia kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo tuko kwenye mahusiano tunaongea.
Kabisa.
Lakini sikuwepo pale kwa sababu ya kumpelekea, kumpa pesa au mimi ndo nilimsafirisha. Hapana. Kwa sababu nisingeweza kumsafirisha mwenzangu hali ya kuwa na mimi tiba yangu nzuri zaidi inanitaka niende kule.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo yeye alikuwa na mpango wake, yani kakutana na mimi tayari mpango wa safari ulikuwepo.
Sawa, zungumza la mwisho na mashabiki zako ambao wanampenda Wastara na kama sisi ambao tumemiss kukuona kwenye movie pia zungumza na sisi pale.
Kikubwa waniombee uzima. Niombeeni uzima na niombeeni pia ikifika mwezi wa 6 kuendelea mbele nisiumwe tena. Yaani nasema mwezi wa 6 kwa sababu ndo nategemea kama nitapata ratiba nzuri ya dawa nitakuwa nimemaliza.
Yeah.
Niombeeni uzima na pia niombeeni furaha na faraja. Yaani kama mtu aliyekuja mbele yangu ni wa furaha na faraja, basi yani tutafanikiwa kutoka kwenu, kutoka na maombi yenu. Ya pili, mimi naamini kwa hapa nilipo kwamba niko sawa na uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anajisikia na kazi yake tamthilia, anahitaji mtu, kwa sasa niko na nafasi hiyo naweza kufanya kazi. Ya, na wategemee tu kwa sababu kama nilivyosema, na uwezo wa kufanya kazi kwa sasa, na uwezo wa kumudu kuingia location. Ya. Kwa hiyo wataniona tu, washabiki wangu wanaumia kusema kweli. Wanaumia sana kitendo cha kutokuniona kwenye tamthilia ambazo zinaendelea kuruka nchini kwetu.
Wamekumisi sana.
Kwa hiyo mtegemee tu, soon nitakuwepo kwenye tamthilia tofauti na tutaenda sawa, tutapeana burudani, ila kikubwa maombi yenu ndo sababu ya sisi kuwa na amani.
Sawa, huyo ni Wastara na mimi naitwa Chance TZD Mr. OG. Hii ni 7 Media, nyuma ya kamera naitwa Mtasha.